E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mambo haya ni mazito sana. Ukisikia mambo ni mazito, basi haya mambo ni mazito, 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 mazito sana. Na mpaka sasa hivi tunavyozungumza, jamani, tunakumbuka lile sakata ambalo liliweza kuibuka kwa kipindi fulani hivi kuwa mke wa ALIKIBA amechachamaa kwelikweli na ameenda mahakama ya huko Kenya ambayo inajishughulisha na mambo haya ya taraka na nini. Na alipofika huko akaenda kuomba kwamba bwana ALIKIBA anatakiwa ampe taraka huyo mke wake ili aweze kuwa huru. Na tukaja tukaona watu wengi sana wakaweza kuingilia kina Soudy Brown akasema bwana, tutaenda kukutetea ALIKIBA, cha msingi tujinyenyekeze, tuchukue wazee sijui wanne, unichukue pia na mimi. Soudy Brown sasa huyo akasema pia na wewe ALIKIBA na familia yako twende Kenya tukamwombe msamaha huyu mke wako, kwa sababu ilisemekana kuwa mke wa ALIKIBA bwana ameenda kuomba talaka kwa sababu ALIKIBA alikuwa anaonekana anamchiti mke wake hadharani. Tena ilikuwa ni kupitia ile video, ilikuwa ni video ya ule utu na utulivu, unaona bwana. So hilo sakata likaendelea, lakini mwisho wa siku likaja likaisha, kila kitu kikaonekana kiko shwari, kiko bomba kabisa, unaona bwana. Lakini tena sasa hivi kumweza tena kuibuka kitu kingine kwa sababu lile sakata liliweza kutulia tu, lakini hatukuelewa kuwa mke wa ALIKIBA ametulia kweli, amemaliza, amebembelezeka, kwa sababu ALIKIBA aliweza kuulizwa, lakini akasema hayo mambo ya familia hawezi kuyazungumzia hadharani. Kwa maana yake watu wakabaki tu wako juujuu, hawaelewi kwamba je, sakata limeshaisha, ALIKIBA katoa taraka au bado hajatoa taraka. Lakini kumbe chini kwa chini sakata lilikuwa linaendelea na sakata lilikuwa linapamba moto chini kwa chini pasipo watu kujua. Unaona bwana, Richa ALIKIBA alivyokuwa anaonekana kule Kenya, watu wanafurahi, watu wana nini wana nini, lakini kumbe mwanamke alikuwa bado anafuatilia taraka yake. Na sasa hivi kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti ujumbe ambao unasema kwamba officially free. Kwanza ameposti picha ya kindege ambacho kimetoka kwenye kibanda ambacho kilikuwa kimefungiwa. Hiki kindege kimetoka, kimepepea, kimeenda. Alafu hapa mke wa ALIKIBA akaandika officially free kwamba bwana, sasa hivi rasmi kabisa nipo huru, rasmi kabisa nipo huru. Du, hii mbona ni hatari sana hii jamani. Anasema rasmi kabisa mke wa ALIKIBA yupo huru. So baada ya kusema hivyo, hapa Juma Lokole akaja bwana akachukua hiyo kitu akaweka. Sasa komenti za watu zimekuwa ni nyingi. Huyu akaja akasema labda itakuwa ni username yake mpya official free. Anasema maana ALIKIBA naye anajiita official ALIKIBA pia. Watu ni wajinga hii dunia, eti labda itakuwa ni eti official nani AKA yake mpya, kwamba anaitwa official free. Haya bwana. Hapa mwingine akaja pia akasema kwanza alikuwa aendani na kaka yetu akwenda huko. Watu wanasema mke wa ALIKIBA kwanza alikuwa hata aendani na ALIKIBA bwana. Hiyo hastui wala haogopeshi, hamuogopeshi yoyote kwa sababu alikuwa haendani na ALIKIBA. Mwingine akaja akasema hebu na yeye atupishe bwana, nchi yetu na mambo mengi sana ya kufuatilia, maisha yetu yenyewe ni magumu, tunawaza hera tusie, alafu anatuletea mambo ya officially free. Hao ni Watanzania jamani, hawana huruma kabisa na mtu. Licha kwamba mdada wa watu bwana akaweza kuweka hadharani kuwa bwana officially free, lakini ndo hivyo Watanzania wanasema kwende. Kwanza alikuwa endani na kaka yetu akwende, kwanza alikuwa sijui nini nini nini.
Du, hatari kwelikweli. Lakini ndo hivyo, mdada wa watu kashasema yeye sasa hivi ni officially free. Mtake mstake wa Tanzania ndo hivyo, hamna tena shemeji. Yakaja akasema hello. Sasa kwamba ndo aanze kutafuta mume mapema hivi jamani, maana hapo watu watajua yupo free, kutafuta mwingine. Yeah, of course kutangaza hivyo it means labda hata kama alikuwa na bwana mwingine, mchepuko mwingine, manake yule bwana tayari amesha taarifa kuwa bwana yeye yupo huru na maisha mengine lazima yaendelee. Officially free. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba jamani, hebu tuacheni unafiki, kwani mtu hawezi kuandika maneno akimaanisha kitu kingine. Anasema mnatamani sana waachane jamani. Kwa sababu kwamba huyu Amina Mwali Kigego angestahimili tu maisha, tungeenda kwamba angestahimili tu maisha, tangeenda kunaga mwanaume mkamilifu kabisa. Ataruka mkojo, lakini mwisho wa siku atakutana na kinyesi. Okay, lakini huyu hapa alikuwa anamaanisha kwamba huyu Mwali, huyu mdada Amina Rikesh angetulia tu akavumilia na maisha, kwa sababu hakuna mwanaume aliye kamili. Huyu akaja akasema kwamba ndio maana mnakufa humo humo, eti kisa hamna mwanaume aliye kamili nyo. Kwa sababu kwamba kabisa ujinga gani huu, kaandika heti hakuna mwanaume aliye kamili, kwa hiyo wajiachie tu. Yakaja pia akasema chaka limeungua moto tena. Anasema moto umeteketeza haswa, hata kwa maji hauzimiki. Kwamba chaka limeteketezwa kweli, hata kwa maji hauzimiki.